Na anaweza akaeleza kidogo unapozungumzia ukamataji salama tunamaanisha nini? Ehe, hapa.
Afande, ukamataji salama ni ule wa kumkamata adui au mtu ambaye anayefanya uhalifu pasipo kumjeruhi wala kumuumiza sehemu yoyote.
Safi. Ehe, mwingine nimeona hapa. Ehe.
Ukamataji salama ni ule wa kumzuia mtu na kumkamata kwa kufuata sheria zilizowekwa na
Safi. Ehe, mwingine. Umeona? Tunapozungumzia ukamataji salama, yani tunasema ni ule mlolongo wote ambapo huyu mhalifu atakamatwa kama anatuhumiwa, sawa, na kufanya kosa la jinai, sawa. Akishakamatwa sasa atapelekwa polisi jamani.
Ndio afande.
Akifika polisi kutakuwa na upelelezi pale.
Ndio afande.
Upelelezi wataandaa jalada pale.
Ndio afande.
Wakiandaa jalada linapelekwa kwa mwanasheria mkuu, sawa?
Ndio afande. Ndio afande.
Yeye ndo ana mamlaka ya kuandika kosa gani, sawa? Likirudi polisi wanakusanya vielelezo na yule mtuhumiwa anapeleka jalada mahakamani. Sasa mlolongo wote huo ndio tunasema ukamataji salama, lakini wengi wetu hapo wameelezea namna ya ukamataji salama, hawajatoka nje ya maana nzima, sawa?
Salama. Ndio.
Kwamba ukamataji salama ni ule mlolongo mzima ambao unahusisha aidha ni wewe ambaye ndio mtu binafsi, sawa? Unaweza ukaona mtu anafanya kosa mkamkamata kwa ujumla wenu, sawa? Mkampeleka polisi, polisi wataandaa taratibu zao, then kisha yule mtu atapelekwa mahakamani.
Mahakamani.
Kwa ujumla wake tunasema ukamataji salama, na sio kwamba mtu amekamatwa anapigwa pale mpaka anauawa pale.
Salama.
Ule sio ukamataji na sio kazi ya polisi kwamba maki mimi unajua zamani wakati naingia kazi nikajua yani uaskari kukamata mtu ni kupiga.
Salama.
Kumbe haiko hivyo. Unaweza ukampiga ukawa umenunua kesi. Sawa jamani?
Ndio afande.
Unaweza ukampiga ukawa umenunua kesi.
Kesi.
Yeye ndo alikuwa mkosaji, wewe unageuka wewe ndo unakuwa mkosaji ambaye ni askari. Kwa nasema ukamataji salama ni mchakato unaohusisha hatua mbalimbali kama vile uzuiaji uhalifu, ukamataji, upelelezi, utoaji ushahidi mahakamani. Ni jambo pana linalohusisha wadau mbalimbali kwa nyakati tofauti tofauti. Sawa? Na hao wadau wenyewe inaweza ikawa ni jamii nzima ya eneo husika, au wanaweza kawa ni polisi, au vinaweza kuwa vikundi vya ulinzi shirikishi vile vile viko mtaani kwetu kule. Sawa? Au inaweza kuwa ni makampuni ya ulinzi, ambayo kampuni yetu ya ulinzi inaitwa Iron Sides, si ndio hivyo?
Ndio afande.
Security. Kwa nao ni wadau katika ukamataji salama, kwa sababu uko katika maeneo yenu ya kazi, kuna mhalifu anaweza akajitokeza pale, wewe ukatakiwa umkamate.
Salama.
Sasa wewe unatakiwa umdhibiti kiasi kwamba umfikishe salama kule kunako takiwa.
Istahili.
Sawa jamani?
Ndio afande.
Kwa ukienda sasa kwenye sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai sura ya 20 kifungu cha 11 ndo kinatoa nini maana ya ukamataji. Siku tumesema ukamataji salama, tukasema ni mchanganyiko wa mambo yote yale, lakini sasa tunakuja unapozungumzia kukamata, ukienda kifungu cha 11 cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai, sawa, kifungu cha 11 imesema, ambayo hiyo sheria inaitwa ni sura ya 20, ndio ameelezea nini maana ya ukamataji. Kwa ukamataji ni kitendo cha kumzuia mtu au kumnyima mtu uhuru wake wa kwenda anakotaka ili afikishwe kituo cha polisi kwa ajili ya upelelezi na hatimaye afikishwe mahakamani kujibu shtaka linalomkabili. Sawa? Kitendo cha kumzuia, kumnyima mtu uhuru wake asiende kokote, sawa, kwa ajili ya kumfikisha kituo cha polisi na hatimaye sasa polisi wakisha kamilisha taratibu zao, yule mtu atapelekwa mahakamani. Ule ndio tunasema nini maana ya ukamataji. Wapi unatakiwa ulifanye? Nenda kifungu cha 11 cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai sura ya 20 kimeeleza nini maana ya ukamataji. Sawa jamani? Tuko pamoja eh?
Ndio afande.
Yes. Tukitoka hapo sasa tunakuja namna au jinsi ya kukamata. Unapomkamata mtu lazima ujitambulishe kwamba wewe ni askari. Kama mimi najitambulisha mimi ni askari polisi na kitambulisho changu natoa ni hiki hapa. Nimekuja kukamata kwa sababu 1 2 3. Unampa sababu. Then pale sasa ukishampa sababu, hatakiwi yeye kuanza kukubishia wewe. Anatakiwa atekeleze amri. Lakini wewe lazima ujitambulishe kwake, usio kumvamia tu mtu. Kwako inaweza ikawa ni madhara, kwa sababu anaweza kujeruhi, kwa sababu anajiami kwamba nimeshangaa tu mtu ananivamia, nikawa sijui katika kujiami nikajikuta nampasua uso, si ndio hivyo?
Nikajikuta nimempasua uso kwa sababu nilikuwa najiami. Kwa lazima ujitambulishe. Ingawa kuna mazingira ya kujitambulisha na kuna mazingira mengine huwezi kujitambulisha, si ndio hivyo? Hivi tukio la Hamza lile, jamaa yuko pale na mashine pale, kumbuka tukio la Hamza kwamba unaweza bana, mimi askari polisi nimekuja kukamata.
Ndio.
Siku nyingi tu Petro, si ndio hivyo? Kwa hiyo kuna matukio ya kujitambulisha, lakini matukio mengine kama mnaenda kumkamata mtu ambaye hana madhara, jitambulishe. Mimi ni askari wa kampuni fulani, nimekukamata wewe kwa sababu umefanya makosa. Nimeona mmefanya 1 2 3. Unamzuia yule, then ila usiache lindo. Toa taarifa eza kwa kampuni yenu viongozi, au toa taarifa polisi waje wamchukue yule mtuhumiwa. Tuko pamoja?
Ndio.
Sasa tukitoka hapo sasa, utumiaji wa nguvu sasa. Unatakiwa utumie nguvu ambayo haijapita kiasi.
Kiasi.
Utumie nguvu ya kiasi. Wenyewe wanaita reasonable force. Unapokamata utumie reasonable force. Unaangalia nguvu yake na nguvu utakayotumia. Je, zinawiana? Ndio maana reasonable. Je, is it related? Je, vinawiana? Kuna uwiano? Sawa jamani.
Ndio.
Sasa mtu umeenda kumkamata, amekubali, sawa, kuondoka na wewe kwenda polisi, sawa, unaanza kumpiga tena na kirungu hicho, pu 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 pu. Ila yule mtu akionyesha kwamba anapinga ukamataji wake na ameanza kukushambulia wewe, pia na pale lazima uonyeshe kwamba wewe ni askari. Sawa jamani? Kwa hiyo tusitumie nguvu kupita kiasi, tutumie nguvu ambayo inaendana na yeye alivyotaka.
Kiasi.
Japokuwa wapo watu ambao wanapelekea wewe askari utumie nguvu, lakini utumie nguvu ambayo ni ya kiasi.
Nguvu. Kipimo.
Tumia kwa kipimo ili kujiweka wewe salama, lakini ndio sheria inakutaka ufanye hivyo. Kweli pia sheria haikutaki wewe utumie nguvu mpaka huyu mtu msababishie madhara ya kumuua, msababishie madhara ya kimwili au unamuua kabisa. Sheria haitaki, ila kuna mazingira ambayo unaweza kupelekea huyu mtu aidha alikuwa anataka kuua watu wengine au anataka kuhatarisha maisha ya watu wengine, mkaamua kumfanyaje? Kumuua na nyinyi. Sheria pia inaruhusu, lakini lazima uweze kuelezea ni kweli hilo tukio umefanya hivyo kutokana na kwamba huyu mtu alikuwa anataka kuua watu wengine. Tukio la Hamza tuliua pale, si ndio hivyo? Mtu anamna sio kuacha, kashaua watu tayari uko wanne sijui, alafu tuendelee kumwambia bana, unajua sisi ni mapolisi, hiyo haipo. Na yeye akapelekewa moto, si ndio hivyo? Iko namna hiyo. Kwa matumizi ya nguvu sasa, tunasema ukienda kifungu cha 21 cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai kinaelezea namna gani wewe unatakiwa utumie nguvu kama nilivyokawa naeleza. Anasema kifungu cha 21 kinaeleza wazi kwamba iwapo mtu anayekamatwa atasababisha kujitokeza mazingira ambayo yatamfanya afisa wa polisi au mtu anayetekeleza amri ya ukamataji, yaani afisa wa polisi au mtu mwingine ambaye ndio wewe sasa, si ndio hivyo, ambaye anatekeleza amri ya ukamataji ashindwe kufanya kazi hiyo, anaruhusiwa kisheria kutumia nguvu ya kiasi, kwa maana reasonable force, dhidi ya mazingira yaliyojitokeza ili kufanikisha ukamataji au kuzuia shambulio au kuepusha utoro baada ya mtuhumiwa kukamata wengine, sija kukusababishia kupata wewe majeruhi, si ndio hivyo?
Ndio afande.
Ukajikuta unapata majeraha ambayo mwisho wa siku yatakufanya usije kazini. Sawa jamani?
Ndio afande.
Kwa hiyo tunawapa hivi vitu kwa sababu siku zote askari unatakiwa ujue vitu vingi unapokuwa katika eneo lako la kazi, kwa sababu kuna watu unakutana na watu tofauti tofauti. Watu wengine anakuja tu anakubebesha kidogo, tunaona umenywea, unasababisha eneo la watu linapigwa kwa maana ya kuibiwa. Lakini ulikuwa unajua vitu vingi, hamna mtu wa kukubebesha wewe kwenye eneo lako la kazi. Sawa jamani?
Ndio afande.
Hamna mtu wa kuja kukurubuni wewe kwenye eneo lako la kazi, kwa sababu vitu vingi unafanyaje?
Kazi. Navijua.
Unajua.
Unafahamu. Sawa jamani?
Ndio afande.
Lakini pia katika ukamataji kuna watu wenye mamlaka kwa ajili ya kukamata. Moja, raia wa Tanzania ana mamlaka ya kukamata mtu ambaye anaona mbele yake anafanya kosa mbele yake, ana yeye kwa mujibu wa sheria hii niliyotajia ya makosa mwenendo yani sheria mwenendo wa makosa ya jinai kifungu cha 16 kinakuruhusu au kinamruhusu raia kufanya ukamataji kwa mtu ambaye anafanya kosa, kwa mtu ambaye anavunja sheria. Sawa? Lakini kuna ukamataji ambao anaofanya polisi.
Polisi anakukamata akiwa na kibali cha ukamataji au polisi anaweza kukamata akiwa hana kibali cha ukamataji. Tumepewa hiyo mamlaka. Kwa sababu huwezi ukaona mimi polisi naona mtu anafanya kosa hapa mpaka niende Oysterbay niandike kibali cha ukamataji nije nitamkuta huyo. Ndio maana tumepewa mamlaka hayo yote mawili.
Ukuti.
Nikiwa na kibali cha ukamataji au nisipokuwa na kibali, namkamata huyu ambaye anafanya kosa. Sawa jamani?
Ndio.
Lakini kuna mahakimu nao wamepewa mamlaka ya kufanya ukamataji. Sawa? Mahakimu hao. Unaenda mahakamani pale, kesi iko katika proceedings yenyewe anasema katika, yani kesi inaendeshwa. Wewe umefika pale unaanza kupiga honi. Umefika pale simu yako umeweka mlio mkubwa. Hakimu anaamuru huyu anapiga kelele huyu anaidharau mahakama. Kamateni, ampewe mamlaka hayo hakimu. Sawa? Kwa hiyo kuna ukamataji wa polisi, ukamataji wa raia ana uwezo wa kukamata. Sawa jamani? Hakimu pia ana uwezo wa kukamata. Tuko pamoja? Lakini wale watendaji wa serikali za mitaa au wenye viti wa serikali za mitaa na wenyewe wamepewa mamlaka ya ukamataji. Ndio maana unaweza kukuta katika mtaa wenu kuna mtu hajalipa ada ya takataka. Sawa? Katoa kibali huyu mtu akamatwe, si ndio hivyo? Kwani hata vitu kama hivyo wewe kama askari unatakiwa uvijue. Wewe kama askari unatakiwa uvijue kwamba nimekukamata, kwa sababu kuna mwingine anamkamata, anamwambia unikamata wewe polisi wewe, sijui na nini.
Uvijue.
Anaanza kuonyesha na wewe unamwacha na akafanya kosa. Anamwambia nakukamata kwa sababu moja mbili tatu. Na mimi na mamlaka kabisa, kaangalia sheria fulani. Au wewe nitajie kwanza wewe sheria ambayo mimi hainiruhusu kukamata, nitajie. Ipi? Si ndio hivyo?
Ndio.
Kwa mamlaka ya kuona kama mtu anafanya kosa, kama zuia, kama una pingu piga pingu. Sawa?
Ndio.
Alafu toa taarifa aidha ofisini kwenu au polisi waje wamchukue, lakini eneo lako la lindo liko salama.
Sawa.
Sawa jamani? Sasa anasema uwezo wa kukamata alionao raia. Ukienda kifungu cha 16 cha sheria
Afande. Samahani afande. Kuna kitu nilikuwa naomba niulize.
sasa utauliza. Kuna muda wa maswali reserve. Nikishamaliza hapa nauliza mwenye swali. Sasa wewe note pembeni.
Sawa.
Ukimaliza zene, sawa?
Sawa.
Ili twende kwa wakati kwa sababu kuna weekend, si ndio hivyo?
Ndio afande.
Yes. Uwezo wa kukamata alionao raia. Ukienda kifungu cha 16 cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai, si ndio hivyo? Sura ya 20 inasema kwamba kila raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amepewa uwezo wa kukamata mtu yeyote ambaye ametenda kosa la jinai mbele yake. Hii ni kwa mujibu wa kifungu cha 16 cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai sura ya 20. Mara baada ya kumkamata mtuhumiwa, atamkabidhi kwa afisa wa polisi au kwenye kituo cha polisi kilicho karibu na wewe. Na kama kituo kipo mbali, atamkabidhi kwa walinzi wa amani, yaani mahakama, sawa, kwa hakimu, mtendaji wa kata, mtendaji wa kijiji au mtendaji wa mtaa au mtendaji wa kitongoji. Utamkabidhi kule. Kwa tunapozungumzia uwezo wa kukamata, hii nilikuwa nasomea kwamba mjue kabisa sheria ndio imesema, sawa? Yale yote ambayo nilikuwa naongea, aina za ukamataji, nani anatakiwa kukamata, ni zote zimetajwa katika sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai, sawa?
Ndio afande. Jinai. Ndio.
Sasa eneo lingine ambalo tunataka tuliangalie tunaita eneo la tukio. Eneo la tukio, scene of crime inaitwa scene of crime, eneo la tukio.
Ndio. Kweli.
Eneo la tukio ni ile sehemu ambapo tukio limetokea, sawa?
Ndio.
Au ni sehemu ambapo kielelezo cha tukio fulani ambalo limetendeka imepatikana, ndio tunasema ni eneo la tukio.
Tukio.
Kwa hiyo sasa lile eneo ambalo tukio limetendeka ndio tunaita primary scene of crime. Primary scene of crime.
Crime.
Lakini lile eneo ambalo unakuta tukio limetokea hapa, yani mtu labda kauliwa hapa, alafu mguu wake umekuja kukuta mtaa wa pili. Sasa lile eneo ambalo mmekuta ule mguu ndio tunaita secondary scene of crime. Secondary scene of crime.
Fly.
Sawa? Na yenyewe ni eneo la tukio. Sasa unapofika eneo la tukio, kwanza moja, lazima uwe mwangalifu eneo la tukio. Usiruhusu watu waingilie eneo la tukio, kwa sababu mwisho wa siku anaweza kupoteza ushahidi.
Ushahidi.
Unatakiwa wewe kama mlinzi ulilinde eneo la tukio ili kusubiria wataalamu waje wafanye mambo yao hapa, ili mwisho wa siku ushahidi usije ukapotea.
Tukio.
Si unanielewa?
Ndio afande.
Waita forensic evidence. Unajua maana yake? Yaani ni ushahidi wa vina saba uje ufanyike pale. Kwa hiyo kama kuna mtu ameuawa pale, hakikisha watu hawamsogelei pale. Watu wanakaa mbali. Lakini pia watambue watu ambao walishuhudia lile tukio. Lakini pia unaweza ukachukua maelezo yao kwa maana ya particulars zao kwamba anaitwa nani, nini, pia aliona nini. Yaani zile 5W anaita kwamba ni where, wapi, saa ngapi, nani alifanya hicho kitendo. Sawa? Yule mtu alishuhudia, kuna mawili matatu utayapata. Kwa jaribu kumhoja fulani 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 ndio aliona 1 2 3, watu walikuja wakafanya 1 2 3. Ndio maana tunasisitiza sana muone mnatembea na notebook zitawasaidia. Sawa? Kwa wanasema ni eneo au sehemu ambayo uhalifu umefanyika au unafanyika na vielezo pamoja na mashahidi wanaweza kupatikana ili kusaidia upelelezi. Kwa sababu mashahidi wasipopatikana, upelelezi unaupataje?
Hawawezi kupatikana.
Inakuwa ni ngumu, inakuwa ni ngumu. Lakini ili huyu aliyefanya hili kosa apelekwe mahakamani na mwisho wa siku sheria ichukue mkondo wake kwa maana ya kufungwa, lazima upelelezi ukamilike, na maana kwa maana ushahidi ule uwepo wa kumfanya mtu aonekane ametenda kosa.
Kosa.
Sasa wanasema mambo ya kuzingatia katika eneo la tukio. Ukifika eneo la tukio, moja, kuingia kwa uangalifu na ujasiri ili kujihami na madhara kwako binafsi. Lazima uingie kwa ujasiri, lakini pia lazima uwe mwangalifu ili usije ukapata na madhara.
Madhara.
Nyingine anasema kulinda eneo la tukio ili lisiingiliwe na watu wasiohusika kwa nia ya kuepusha madhara zaidi au kuharibu ushahidi. Linda lile eneo lako la tukio, watu wasije wakaharibu ushahidi. Lakini lazima kuandika kumbukumbu kwa kifupi kama vile majina ya waathirika, mashahidi, tarehe, muda na eneo tukio lilipotokea. Sawa? Kukusanya vielezo au kuzungushia eneo la tukio ili wataalamu waje washughulikie tukio kwa urahisi. Wewe simama juu, wewe mwenyewe simama juu, simama hivyo hivyo. Nafikiri tutasikilizana, unajua ulichokifanya. Nyingine, kutoa msaada kwa waathirika. Lazima utoe msaada sasa, ikiwa ni pamoja na kuokoa mali na watu, kisha kutoa taarifa kwa polisi. Sawa jamani?
Ndio afande.
Kwa sababu inawezekana tukio limetokea pale, kuna watu wengine ndio wanataka waje kutumia lile tukio lile kufanya uhalifu. Sasa wewe unatakiwa ulilinde lile eneo la tukio mpaka wataalamu watakapokuwa wamefanyaje, wamefika.
Wamefika.
Mambo ya kuzingatia wakati wa ukamataji salama. Wakati wa ukamataji salama, zingatia usalama wako na yule mkamataji, yule unayemkamata na usalama wako wewe. Wenzenu nilikuwa nawaambia, wanasema solus populi supreme lex, ikiwa na maana kwa Kiingereza, kwa maana hiyo neno la Kilatini. Kilatini wanasema solus populi supreme lex, kwa Kiingereza ikiwa na maana the safety of the people is the supreme law, ambao kwa Kiswahili sasa usalama wako kwanza ndio sheria kuu. Sawa jamani? Kwa hiyo kama hujanielewa Kilatini utanielewa kwa Kiingereza, hujaelewa Kiingereza utanielewa kwa Kiswahili. Sawa jamani? Solus populi supreme lex, which means the safety of the people is the supreme law. Kwa Kiswahili usalama wako kwanza ndio sheria kuu. Sawa jamani? Ndio hii unakuta mtu anakuambia self defense.
Mambo ya kuzingatia katika ukamataji.
Wa zoezi. Mfano, watu hawana hatia mpaka atakapothibitika kuwa ametenda kosa la jinai. Ukumbuke kuwa kuna haki za binadamu. Wenyewe wanasema ukienda article 13, article 13 ya katiba, kwa maana ya ibara ya 13 ya katiba ya nchi ya mwaka 1977, wanasema every person is innocent until proved guilty. Sawa? Kwamba kila mtu hana hatia mpaka pale itakapothibitika kwamba mtu huyu anafanyaje? Ana hatia. Kwa unapomkamata mtu usiashumu ndo kafanya, yule ni mtuhumiwa mpaka atakapothibitika kwamba huyu kafanya ndo atapewa adhabu na nini na mahakama, sio wewe. Si unanielewa? Kazi yako ni kumfikisha salama katika eneo husika. Kwa hiyo nimetaja katiba uishe. Yaani Kinondoni uhalifu uishe. Sasa bila nyinyi hapo, nyinyi ndio mnatusaidia. Nyinyi mmetawanyika katika maeneo mengi huko, mtatusaidia katika jamii kule kutatua au kupunguza uhalifu pamoja na wahalifu.
Tuko pamoja soja? Soja wi. Yes. Haya. Sasa tunakuja. Tendo la kupekuliwa ni eneo linalozua malalamiko mengi kwa sababu linaingilia haki ya faragha, usalama na uhuru wa mtu. Sawa jamani? Yaani kitendo cha kupekuliwa huwa kinakera sana. Kwa hiyo sasa lazima uwe makini katika upekuaji. Lazima uwe kwa sababu yule mtu kwanza hapendi kupekuliwa.
Makini.
Lakini katiba inaleta usawa kwamba kila mmoja, ukienda ibara ya 15 ya katiba, wewe una haki ya kuwa huru. Hivyo tangia ulipofika asubuhi kuna mtu amekubuguzi hapo? Eh? Unafikiri kwa nini? Kwa sababu sheria zipo. Na huyo mtu atakaye kubuguzi anajua kitakachofuata. Kwa hiyo ukienda kwenye ibara ya 15 inakupa wewe uhuru, yani haki ya kuwa huru, right of liberty, yani a freedom to live as you wish, yani uishi vyote utakavyotaka, ili mradi usivunje sheria za nchi. Lakini pia wewe hapo ulipo una haki ya kutembea popote katika nchi, ili mradi usivunje sheria za Sasa inapotokea mtu amekuja kukukamata, lazima awe na sababu ya kuja kukukamata wewe.
Za nchi.
Kwa hivyo hivyo na wewe unapokwenda kumkamata mtu, lazima uwe na sababu ya kumkamata yule mtu, ukizingatia kwamba yule mtu ana uhuru wake kwa mujibu wa katiba ya nchi. Kwa tuwe makini sana katika ukamataji pamoja na upekuaji. Sawa jamani?
Wazi afande.
Kwa kuzingatia haki za binadamu, kwamba kila mmoja ana haki ya kumiliki mali. Sasa wewe usije ukawa ni askari umemkamata mtu katika kumpekua, unamnyang'anya mali alizonazo. Lile ni kosa, hutakiwi kufanya vile. Umemsachi, umemkuta nazo, ni za kwake, mfikishe nazo polisi akiwa salama na mali zake. Hata kama ni vielezo, mfikishe vikiwa salama, kwa sababu kuna watu wengine wana hela nyingi. Unampekua mtu anakuta ana dola, utakiwe kuanza kuingia tamaa, utafungwa. Utafanyaje?
Afungwa.
Tukigundua umempekua mtu ukamwibia hela zake, yaani wewe baada ya kuwa askari unakuwa mtuhumiwa. Kwa hiyo tuwe makini katika hilo. Lakini ukienda ibara ya 16 ya katiba hiyo hiyo, sawa? Kila mtu ana uhuru wa kuwa na faragha, yaani wewe una uhuru wa kuwa na mji wako kwa maana ya nyumba, au kama umepanga mule ndani ukawa unafanya faragha zako na asiwepo mtu yoyote wa kuja kuingilia faragha zako. Ila endapo umevunja sheria za nchi, ule uhuru wa faragha tunakuondolea, sawa? Kwa maana kutakuwa na clawback clause, tunakupa kwa mkono wa kulia kwamba una haki wewe ya kuwa na faragha, lakini kama na wewe umevunja sheria za nchi, tunakunyang'anya kwa mkono wa kushoto zile faragha tulizokupatia. Sawa jamani? Kwa hiyo usifikiri kwamba una haki ya moja kwa moja. Wewe si una haki ya kuishi? Ibara ya 14 inasema kila mmoja ana haki ya kuishi, right to life, si ndio hivyo? Lakini ikatokea umeua mwenzako na wewe, au sio? Na wewe pia si utauawa jamani? Utahukumiwa kifungo cha kunyongwa mpaka kufa. Ukienda kifungu cha 196 cha Penal Code. Sawa? Wanasema sheria kanuni ya adhabu sura ya 16 kifungu cha 196. Sawa? Kama wewe umeua mwenzako pamoja na kwamba una haki ya kuishi, basi hiyo haki ya kuishi itanyang'anywa na serikali, si ndio hivyo? Na wewe utatakiwa unyonge mpaka kufa. Niwaambie hapa kwamba kuna upekuzi unaofanyika baada ya hati ya upekuzi, lakini kuna upekuzi unaofanyika bila hati ya upekuzi. Sawa? Search warrant and search without warrant. Sawa jamani? Pataji salama kwa ujumla wake. Moja, hupunguza wimbi la uhalifu katika himaya, hususan inapofanyika doria ya dhati, wahalifu huogopa. Sawa? Kwa hiyo sisi tukishaelewa hili somo, mwisho wa siku wahalifu si watakuwa wanaogopa. Kwa hiyo tutakuwa tumepunguza uhalifu, si ndio hivyo? Ndicho kinachotakiwa sasa. Kingine, unaepusha malalamiko yasiyo ya lazima miongoni mwa jamii. Kwa hiyo malalamiko pisha uhusiano mzuri baina ya makundi na wadau mbalimbali wa usalama katika jamii. Simuona hapa tuna uhusiano mzuri kati ya polisi, jeshi la polisi Kinondoni pamoja na Ironside Security, si ndio hivyo? Leo tunapeana elimu kama hizi. Upo? Elimu tunapeana ni kuhusiana na ukamataji salama. Lakini hata wewe ukiwa unakamata salama kule kwenye eneo lako la kazi, jamii haiwezi kukuchukia. Kwa hiyo ina maana mahusiano yako wewe na jamii iliyoko pale yatakuwa ni mazuri. Sawa jamani? Yes.
Hapo.
Afande, kuna kifungu ulichozungumzia kuhusu ukamataji wa mwanamke kwamba endapo kama amekamatwa anatakiwa atafute mwanamke pembeni ambaye anaweza kumkagua.
Yes.
Je, swali linakuja kwangu mimi ni kwamba askari wa kiume anaruhusiwa kumkamata mwanamke?
Askari wa kiume anaruhusiwa kumkamata mwanamke. Sasa sikiliza, kwenye swala zima la ukamataji unamkamata mtu yoyote isipokuwa kupekua.
Yoyote.
Ndio lazima mtafute mwanamke mwenzake afanyaje? Asije ukalizua la kulizua. Si ndio hivyo? Sio kaandikiwa kujaribu kubaka pale. Sawa jamani? Ila kwenye ukamataji unakamata mtu yoyote yule. Ila kwenye upekuzi tu. Hapo sasa kwenye upekuzi sasa lazima uzingatie sheria inataka nini.
Naomba kuongezea na endapo huenda yule mwanamke anayemkamata yeye akiwa mbishi akataka kuleta ubishani kati ya mimi na yeye, ni hatua gani zichukue pale kwa ajili ya kumweka salama?
Tena Sasa mwanamke akiwa mbishi, tumia nguvu ya kiasi kuweza kumzuia. Si ndio hivyo? Na kukamilisha ule ukamataji. Sawa jamani? Tuko pamoja?
Ndio afande. Ndio afande.
Swali hapo.
Afande, mimi narudi nyuma kidogo.
Sawa.
Ulisema kuhusiana na ule ulinzi shirikishi kwamba asiyetoa ile buku akamatwe. Ila nilitaka nirudi kwako pamoja na kwangu kwamba kwenye ule ulinzi shirikishi, je, mimi na wewe pia tunapaswa kuchangia au mimi na wewe tunapaswa kutoa elimu kwa wale wanaofanya ule ulinzi na kutoa ushauri? Kwa sababu mimi pia mwenyewe majeshi nimepita.
Sawa.
Ni junior NCMG 534118 Burisha Mbokera Mboji.
Okay.
Sasa ulishakuja mtaani kidogo tukawa tuna mapishano baina ya yeye.
Mavutano.
Mimi nikamwambia wewe sikiliza, mimi kutoa hiyo buku sio kweli, kwa sababu mimi nimeenda kuhangaika huko kuyatafuta mafunzo haya. Mafunzo napaswa niyalete kwenye huu ulinzi ambao wewe unaofanyaje unaofanya, kwa sababu mimi ni professional soldier. Alafu hao wanaotulinda sisi ni raia, ikiwa tayari mimi nyumbani pashaibiwa kanga wawili. Nikamwambia hilo buku stoi, wewe unapoenda wewe nenda niletee barua, mimi nitakupa. Je, niko sahihi au siko sahihi?
Aya, tuwekane sawa. Tuwekane sawa.
Sawa.
Kwanza, kwa mujibu wa katiba ya nchi, swala zima la ulinzi ni la raia wote. Ukienda katiba ya nchi kwenye ibara ya 27 kifungu kidogo cha pili cha katiba ya nchi inasema kila raia ana mamlaka katika swala zima la ulinzi. Sawa? Kwa kila mmoja wetu hapa nifanyaje? Ni mlinzi, hata raia naye ni. Ndio maana sasa katiba hiyo hiyo. Ndio maana sasa katika kifungu kile cha 16 niwaambia cha sheria mwenendo wa makosa ya jinai kimempa mamlaka raia kukamata kama anaona kuna mtu anavunja sheria za nchi. Sawa? Hilo mkae mnajua. Lakini kuhusiana na vikundi vya ulinzi shirikishi kule, sio tunachanga hela. Vile vikundi wote tunapaswa tutoe ile michango. Wote tunapaswa tutoe ile michango. Haijalishi wewe ni polisi, haijalishi wewe ni JW, haijalishi wewe ni mgambo, haijalishi wewe ni magereza, wote tunatakiwa tutoe ile michango kwa sababu siku leo umeingia night kule nyumba yako naye analinda. Si wale waliobaki kule. Si wanakulindia nyumba yako. Kwa ile ni mikakati ya mitaa, huwezi ukawa unaenda tofauti na mtaa unavyotaka. Mtaa ukitaka hiki, wewe tena ndio uwe mfano. Tena wakisema tu buku, unamwambia mimi natoa buku mbili hapa. Natoa shilingi 2000 mimi kwa sababu najua nini maana ya ulinzi. Sawa jamani? Sawa? Kwa ajili ya kuwezesha wale wanaofanya kazi za ulinzi zile. Ila kama wewe ndo miongoni mwa wale walinzi, ina maana ile michango ikitolewa, ndio unatakiwa ulipwe wewe jamani. Ila wewe kama sio miongoni mwa kile kikundi shirikishi na aidha mwenyekiti au mtendaji amekwambia utoe hela kwa ajili ya ulinzi, jamani, toeni hela ya ulinzi, toeni hela za takataka. Sawa jamani? Yaani nyinyi nataka muwe kioo cha jamii kule mnakokwenda katika jamii ambayo inawazunguka. Hata haya ambayo tunawafundisha, kukiwa na kikao cha mwenyekiti huko kwenye mtaa wenu, inuka, nyosha mkono, wapige somo wale, kwa sababu raia vitu vingi hawavijui. Sawa jamani? Unataka kuongezea?
Afande, mimi bado narudi kwa sababu kumbuka mimi mtakapo itoa ile shilingi 2000 kukupa, si ndio? Ndio maana mimi nikawaambia kwamba sawa, mimi ninafanya kazi sawa, Niko kwenye kampuni labda. Umeona? Kuna pindi naingia night. Kuna pindi ambazo zile nakuwa mimi sipo zamu. Ina maana nikiwa na maana na change shift au niko off. Umeona? Mimi nahitajika nitoke nije nishiriki nanyi na nyinyi, si ndio? Kwa sababu mimi pia na wale wanaolinda, kumbuka pia wana majukumu yao ambayo wanaopatia kipato.
Sawa.
Alafu baadaye ndo kuna kitu kinaitwa ulinzi wameweka kama reserve. Umeona? Na mimi na majukumu yangu kwamba natumia kulinda. Alafu baadaye kuna ina maana nakuwa na off natumika pale. Je, nimekupa mimi 2000 yangu. Sawa. Kwanza mimi nimewapa ile hela na bado kanga wawili wameibiwa, na bado mimi nilikuja nikaongea na ule mzee, nikamwambia mzee, kwanza ngoja nikwambie, ulinzi mimi nautambua, ulinzi ni mgumu. Yaani hakuna kazi ngumu kama ulinzi. Kwa sababu moja, analiwa na mbu, mbili, anapigwa na baridi, tatu, yani anapata wachawi nje, kila kitu. Unaona?
Nenda moja kwa moja sasa.
Lakini subiri sasa hapana, tunaenda huko huko tunaingia nani? Unakuta wale walinzi wanatengeneza mafreji. Sehemu ya kutake cover, wanatake sehemu moja. Wote zaidi ya 15 20 wamekaa sehemu moja. Mimi huwaga natembeaga usiku. Siku moja akaja, sasa hiyo na nini, nikaingia mimi na kitambulisho changu cha jeshi la akiba, nikaonyesha kitambulisho. Nikamwambia mimi sina muda wa kutembea. Mimi natembea muda wote nikiwa kama askari. Umeona? Ila mimi nikawauliza nyinyi wote hamna hata mmoja ambaye amevaa uniform. Hapo hamna mtu aliyenionyesha ishara kwamba nyinyi ni nani. Hapo mimi nimeona kikundi na ndio maana mimi nimejiami nimekaa mbali kwanza na nyinyi. Umeona, nikajitambulisha kwenu, nikataka na nyinyi niwatambue.
Sasa mimi nimeshakuelewa, tulia kwanza.
Umeona?
Tulia, mimi nimeshakuelewa. Kama umetaka na wewe ujoin katika kile kikundi cha ulinzi shirikishi, waambie kwamba bwana, mimi mwenyewe hii kazi naiweza. Naomba na mimi niwe ni mmojawapo ya sehemu ya watu ambao watakuwa wanafanya kazi za ulinzi usiku. Ila isipokuwa siku kama unaingia zako zamu, unaongea jamani, mimi leo naingia zamu, naomba nyinyi muendelee. Sawa? Lakini kama mnatoa hela sehemu bado wale walinde vizuri, we pia ni mshauri mzuri. Unaweza ukakaa na mwenyekiti na mtendaji ukamwambia bwana, au na ile kamati ya ulinzi ya mtaa ile, unakaa nao unawaambia ni namna gani hao ambao wanatakiwa wafanye kutokana na uzoefu ulio nao. Yaani wewe ndio kioo pale. Usiwaache tu kwamba hawainuki wafanye, kwa sababu hawana hayo mafunzo. Kuwa sehemu basi katika kuwafundisha wale, lakini mwisho wa siku kwako mwenyewe itakusaidia katika mtaa, hata heshima itakuwepo. Upo hapo? Yaani siku zote askari anakuwa ni mtiifu.
Ndio hapana.
Yaani askari hawi chanzo cha mgogoro katika jamii hata siku moja, kwa sababu vitu vingi unaelewa.
Wazi. Sahihi.
Upo hapo? Kwa hiyo uko mtaa gani wewe?
Sahihi. Mimi naishi Kibonde Maji Mbagala, ndio maana mimi maji.
Mbagala Kibonde Maji. Sasa kule kuna ni kata gani inaitwa? Ni kata gani?
Ndio.
Sasa itafute inaitwa kata gani?
Temeke. Mimi nimfuata.
Alafu utanishirikisha ili nitafute mkaguzi kata, kwa sababu kila kata ina mkaguzi.
Alikutana na afande mmoja ni inspector pale, nikamuelezea.
Sawa? Upo hapo? Kwa hiyo kikubwa onyesha ushirikiano na jamii, usio unapingana na jamii. Itakutenga siku ukipata shida utapata shida pia. Sawa mzee?
Ndio afande.
Yaani usije ukachukulia haya. Usije ukachukulia ule uaskari wako sasa ukawa yani wewe kila kitu unaenda tofauti. Kwamba mimi nalinda mwenyewe mimi. Hiyo haipo. Sawa jamani?
Afande, mimi nilikuwa na swali hapo. Afande.
Swali lingine. Yes. Mpiga picha yetu ana swali.
Mimi swali langu afande ni moja, ili kwa sababu tunaisaidia jamii na watu wanaotuzunguka. Tumetoa mafunzo yalikuwa yakitoka baada ya miezi kadhaa kila wakati kwenye jamii zetu, na tunakuwa tunashirikishi kwenye jamii zetu. Lakini kuna wakati ambapo nilikuwa natamani kuyaona ya mafunzo yasiwabague watu kama yanavyokuwa yanatangazwa, ili kila mmoja kupata kitu ambacho anaweza akajivunia pia katika mtaa wake. Jambo ambalo linanitesa ni kwamba shirikishi tunakuwa nao kwenye mitaa, lakini ndani ya hawa shirikishi unakuta ni grupu moja ambalo kwa mfano tunaweza tukazungumza niko Kawe Ukwamani. Huyu anayelinda ambaye yuko shirikishi Ukwamani ana uwezo wa kutoka hapa hadi Kawe mwisho, lakini kama anaenda mpaka Kawe mwisho, huyu huyu anapotoka hapa Masai, si ndio, kuna uhalifu unakuja kutendeka. Nilijaribu mimi kwenda serikali za mtaa kuwashauri ya kwamba tulitakiwa tutenge maeneo na tugawe partition ambazo ina maana tukipata Ukwamani shirikishi kadhaa, Hawa watadili na Ukwamani kurudi maeneo fulani. Tupate pia shirikishi hao hao ambao watadili na Kawe Mwisho. Lakini ndani ya Kawe Mwisho kuna mitaa mingine ambao pia vijana wapo ambao hawana ajira, lakini wanaweza wakafanya nini? Wakaingia mule. Nikasema natamani itengenezwe hivyo ili isiwepo tabaka la kusema kwamba huku tunaibiwa lakini tukio linaenda kupigwa mtaa mwingine. Sasa nikawa ninajaribu kuangalia mafunzo ni kweli yanatolewa na jamii wanayapata, lakini kwa nini hatuwezi kutengeneza hizo? Sisi kama askari ambao ndio polisi tayari tunatoa haya mafunzo, natamani tuwashauri wale wenyekiti wa mitaa tutengeneze kila kamtaa kawe kana baadhi ya shirikishi ambao hawa wanaweza wakawa wanafanya kazi usiku baina ya sehemu zile za ya maeneo wanayotoka, kuliko kumtoa mtu Kawe Mwisho unampeleka Udoeni, wakati huku Kawe Mwisho unakotoka kuna watu wanaingia wanafanya nini? Wanaiba. Katika hili afande, natamani lizingatiwe ili lisaidie mitaa.
Sasa umuuliza swali ambalo ni zuri sana. Sawa?
Labda nimjibu hapa.
Yaani kwa sasa hivi. Aha, unataka yes, hebu ongezea.
Labda nimjibu. Ni kweli mitaa kama Kawe ina askari, sio kwamba haina, na ni mtu pekee ambaye nimefundisha mitaa karibia yote ya Kawe, ukianza Ukwamani, Mzimuni mpaka huku chini Udoeni nimefundisha, mpaka kule Majengo Mapya nimefundisha.
Ndio.
Ni lazima, yani serikali za mitaa ni lazima kila mwenyekiti wa serikali za mitaa awe na vikundi vya ulinzi shirikishi,
Yes.
si ndio?
Ndio afande.
Sheria inasema hivi, kila palipo na serikali za mitaa kuwe na vijana wa ulinzi shirikishi. Changamoto inakuja ni nini? Changamoto inajitokeza, nani wa kwenda kufanya? Vijana hawapo. Pili, changamoto la pili, vijana kama vijana wapo, mtaa hauchangii kitu chochote, anahama. Tumelala, nitumie lugha kidogo ya kihuni kwamba na yani kama tuseme nahamia ba, yani nahamia meza yenye bia nyingi. Tumeelewana? Nahamia meza yenye nini? Yenye bia nyingi. Sasa meza kama haina kitu mimi nangoja nini? Kwa nini? Unakuta wenye viti wa serikali za mitaa hawachangi.
Ni mfungwa mtarajiwa, lakini wewe sasa hivi hapo ni marehemu mtarajiwa.
Waseme wao wote kabisa.
Lakini hayo yote hayo itategemea na uzembe wako. Sema mimi ni marehemu mtarajiwa. Mimi ni marehemu mtarajiwa. Mimi ni mfungwa mtarajiwa. Mimi ni mfungwa mtarajiwa. Hayo natakiwa uyajue, lakini yote yatatokea tuwe makini. Kiulinzi kwa maana ya security guard. Kabla
Ndio. Timamu hapana. Mbele yako namba 1360 Staff Sergeant Ibrahim. Afande, askari wanaoingia lindoni wa Ironside wako timamu kwa kuelekea kazini, karibu kwa maelekezo. Hey, hey, hey!
Mwili legeza. Moja. Sasa hivi soja. Naita afande soja. Afande. Habari za asubuhi. Nzuri afande. Sema nzuri afande. Sawa? Habari za asubuhi. Nzuri afande. Sasa hapa si mnaingia kazini wote ni?
Ndio.
Lazima kabla ya kuingia kazini kutakuwa na ile mguu pande nyuma geuka nini. Tujue kuna lililolewa kati yetu.
Si ndio?
Unaona? Kwa hiyo huyu atakuwa ameshamaliza kazi yote wakati anawaandaa kabla hajaja kwangu. Baada ya hapo lazima tujuane, je, kuna mgonjwa hapa? Kama unaumwa tukujue. Sawa? Ili upangie majukumu mengine, usije ukaenda kazini ukiwa unaumwa.
Mengine unaumwa,
Huyu mlevi
Katoa maelezo yako machache, dereva umeshakamatwa na kama unatokea tatizo na wewe umeshakamata tukio makusudi, askari uliyeingia na akachana karatasi kwenye ukuta, nini ambacho kinafanya?
Si amechana. Ina maana yeye moja kwa moja ndo katenga na ndio maana amechana.
Inaonekana amechana.
Sawa?
tusikilize ombi lao kwamba wacha kesho Jumatatu, si ndio? Basi kama ndivyo ilivyo, tuwahi asubuhi mapema mbugani, tunajitimba, tukirudi hapa Usikivu na uweledi wa hali ya juu. Sababu Jumatatu kuna kwamba tufanye usafi kidogo na tukunywe.
Umesomeka hiyo, umesomeka.
Tumeelewana?
Ndio, umesomeka hiyo.
Kula kupo.
Tunasuza nguo. Umesomeka hiyo.
Tufanye usafi wa mwili na akili pia. Lazima tusafishe na nyumba na vitanda. Awi. Ni mtu mzima nimeongea. Ait kande salap. Well go pande. Moja. Sup. Moja. Kulia geuka. Moja. Moja. Hapo. 1 2 3 3 1. Si ndio? Moja. Kulia geuka. Moja. Kulia geuka. Moja. Kulia geuka. Moja. Kulia geuka. Moja. Nyuma geuka. Moja. Bam bam bam. Stand still. Kwa mbele mita 100. Yaani hata ukitokea jamaa amekaa vibaya kupiga lazima adunge. Umeelewana?
Kwanza pande. Mkinga.
Well go pande.
Kwamba ile alikuwa kamanda Mohamed Mkinga. Hiyo ni baba.
Pale unapokuwa lindoni
Ni baba.
uwe safi.
Anaita pale kabisa.
Oge.
Kwa hiyo
Safi relax.
kule.
Watoto leo wanafanya mitihani, mtafagia chini ya ufungo na hadi nani, si ndio? Wako manyumbani hampati mwanya kwa sababu nyumba zenyewe tunazijua. Chumba kimoja kila kitu hapo.
Hey, watu wa Mgusa.
Moja.
Haya. Naona sasa tumechoka sana. Tumechoka sana, tumechoka sana. Kazi nzuri. Eh? Umepokea? Ndio. Pokea? Ndio. Pokea? Tena kesho hapa. Na kesho? Hapa. Na kesho? Hapa. Na kesho? Hapa. Kesho? Hapa. Kesho? Hapa. Bwana kusema. Yes, good. We are so happy, we are so comfortable. Kwa nyuma zile vizuri. Wazi guys. Wazi afande. Mkufande. Wote gusa. Moja. Haya, kutanyika kulia ile sasa kulia tanyika. Moja. Moja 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 mbili.
Thank you.